Watu wanapiga miano, wanalia, wanalia, wanalia. Baada ya muda kidogo mzee amenyanyuka. Unaelewa vizuri.
Mzee anainuka.
Kuna kale ka pepo Kakuzimia Kanaitwa syncope.
Kapi? Kwa wazee.
Mzee alikuwa anafanya tu shughuli kwake vizuri, anasikia moyo unaanza kulipuka lipuka hivi, Kajasho kanakuja.
Sawa.
Chifu.
Ghafla.
Baada ya hapo chini Anazimia kabisa kama jiwe.
Ndio. Watu wanashangaa.
Kaekwa syncope hapo. Sasa kale kanasababishwa na damu kutofika huko vizuri Kwenye seli za ubongo huku chini.
Ni kapepo.
Ndio maana mzee yeyote ambaye anataka kuzuia hapo kasitokee yeye akazeeke vizuri, lazima yuwe kwenye mkakati, Apige lishe vizuri ambaye inamsupply madini chuma yale, Si ndivyo?
Upi? Sawa. Ndio.
Alafu na mkakati ambao unamuongezea ile blood plasma,
Ujazo unaongezeka.
Damu iwe vizuri, Itakuwa inazunguka vizuri.
Kwa hiyo itasafiri vizuri.
Na wakati huo awe na afya ya mfumo wa moyo na mzunguko wa damu kwa ujumla.
Ndio. Ndio. Kwa ujumla wake. Sawa.
Hayo anaipataje? Ni lishe na tu misuli sasa.
Chakula. Kushughulisha vimisuli.
Si kama vile tunavyowafundisha hapa kwenye Kanuni Effective Diet, hata kama ni 90 chifu.
Hata kama umri umeenda.
Wewe unaonaga leo wazee wanafikaga mpaka miaka 100 na kitu, wanafika eti na mapepo sijui ya nini nini.
Ni kweli.
Hamna, ni kufuta tu.
Sawa.
Na sisi tunafundisha hapa Misigaro Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania, na ofisi yetu nyingine iko pale Tip Top Dar es Salaam, Usangi House, ghorofa ya pili. My friend, stay
Hey.